Kiongozi wangu Mube, nimefanya kama ulivyoniagiza. Nimeshamleta Vava, anahitaji kuzungumza na wewe.
Waache wafunge ndoa kwanza.
Dada zangu, nimewaita hapa, kuna swala tuweze kuteta kidogo. Nimepata taarifa leo saa 7 mchana ndoa kule inafungwa. Kwa hiyo ombi langu, Rumaina hapaswi kabisa kulijua hili swala, kwa sababu kufanya hivyo naamini itamuongezea kuwa katika hali mbaya zaidi.
Mimi nimekuelewa sana kaka, na nadhani ikiwa hivyo itakuwa vizuri sana kwa ajili ya afya yake ya akili. Na mimi ninakuahidi nitakaa naye na kumliwaza ili asitambue chochote kile. Balkis, nadhani umesikia maneno ya kaka. Kuwa makini sana, usimwambie kitu chochote kile Rumaina.
Sawa dada.
Sasa naomba unisikilize kwa makini sana. Hapa tupo kwenye sherehe. Sasa ole wako unidhalilishe, maana wapo watu wa aina tofauti tofauti. Sitaki kuona tabia zako za maajabu ajabu.
Baba, yani siku tukufu kama ya leo, siku adhimu kama ya leo, nawezaje kufanya tukio la wizi?
Labda tu nikutoe wasiwasi. Siwezi kufanya tukio lolote la kukufedhesha babangu. Ya, nakuahidi katika hilo. Yaani hapa nachosubiria mimi ni mwali tu pamoja na mpunga. Nadhani unaona hizi miayo, yaani ni mwali tu pamoja na mpunga.
Nashukuru kama utakuwa umenielewa, maana mwisho wa msamaha wako umeshaisha. Fanyia mambo ya maajabu. Sitakuwa na msamaha na wewe. Twende kwenye shughuli.
Ondoa shaka kuhusu hilo.
Sister Mary,
Yes.
nimefurahishwa sana na kazi yako. Hakika watu wamependeza. Lakini kuna kitu kinanishangaza. Viatu ulivyoleta umekosea saizi. Manake naona watu wako peku.
Watu wako wamekubali kuvaa suti, ila wamegoma kuvaa viatu kwa sababu wamesema nyayo zao zinawasiliana na ardhi.
Mungu wangu. Basi sawa, ilinitia hofu kidogo hilo, na ndio maana nimekuita pembeni. Naomba wazoee. Hawa ndio watu wa kijiji changu. Na kwa mtazamo wangu naamini wao wanaamini nyayo zao zinawasiliana na ardhi. Huu ni utamaduni wa kwetu. Karibu sana.
Hivi vinguo mbona vinakuwa vinawasha washa hivi? Kaka, hivi hawa walikuwa wanatufikiria nini? Hana naona vinguo vinawasha washa alafu ni vizito. Hapa penyewe nasikia joto.
Vaito, acha ushamba. Huu ni utamaduni wa watu mjini. Usije kututia aibu mbele za watu hapa. Jitahidi kukaza, wewe ni mtoto wa kiume, sawa? Sasa nimegundua kitu. Hii ndio shida yako wewe. Tatizo lako wewe hukusoma. Wasomi haya ndio mavazi yao. Kwa hiyo jitahidi kuendana na haya mazingira. Hii ni sherehe. Tena leo ni siku ya furaha sana. Usije ukatuharibia sherehe hapa.
Kaka, hata kama ni shule hivi kweli nitavumilia kuanzia saa hizi mpaka harusi inaisha nitakuwa nimevaa hivi hivi vinguo? Alafu walikuwa wamesema tuvae na viatu. Sasa vile viatu ningevaa hivi, unajua ningeweza hata kutembea. Kwa uzito wa hivi vitu hapana we. Bora hata nivue. Kaka, naomba niruhusu niende pembeni nikavue hata kidogo ili walau nipumue.
Vaito, mimi ni msomi. Usinione hivi ni mganga, lakini mimi ni msomi. Na haya mavazi nilikuwa nayavaa hapo zamani. Na hadi tai nilikuwa nafunga. Sasa wewe kuvaa suti kwa mara ya kwanza ni shida. Unatia aibu sana Vaito. Funga zipu hiyo.
Sasa nakabwa nashindwa hata kuongea vizuri.
Funga zipu bwana.
Alafu walinipa na kitu akasema nivae. Sasa hivi ndio kinakuwaga hivi. Mbona kina jicho moja?
Hiyo ni miwani. Kwa kawaida inakuwa na vioo viwili. Hiyo miwani mpasuka. Hutaki kuvaa hapa. Utatutia aibu. Weka mfukoni.
Yanaitwa mawani.
Hayo ni mawani. Weka mfukoni. Usivae hivyo.
Kwani tu.
Weka mfukoni, utakwenda kuitengeneza. Weka mfukoni.
Wangetuletea hata mtu wa kutupepea, yani hawana tupepea ili mradi tupate kabaridi fulani kidogo.
Dada, najua hupaswi kujua haya kutokana na hali yako, lakini sina budi kukwambia. Naomba uondoe wazo la Tofa kabisa katika akili yako. Leo saa 7 ndoa inafungwa. Tofa anamuoa Halima, na kaka na dada wameniambia nisikwambie. Usilie, nyamaza. Mungu atakujalia utapata mwanaume mwingine na atakuoa. Harusi yako itapendeza sana dada.
Sana hongera Bi Sauda. Hapa kijijini kakako amefanya kitu kikubwa sana.
Judi, mi kiukweli yani nimefurahi sana kwa sababu kaka hiki alichokifanya kwenye hiki kijiji hakijawahi kutokea. Yaani nimefurahi sana kumpata kaka ambaye ametokea mjini, kwa sababu kaka jana aliniambiaje, mdogo wangu, nataka uwe smart. Sasa yule dada akati ananivalisha akanipa na hii hapa, kanipa hiki hapa, kaniambia sijui niwe najifanya fanya hivi. Ila tuachane na hayo yote, nilichokuitia hapa pembeni, unaona shughuli ilivyofana, watu wa hapa kijijini unawajua ni wanafiki na wanaroza hivi. Kwa hiyo hakikisha mimi napiga jicho na unapiga jicho. Ukiona kuna yoyote anataka kuleta chokochoko akataka kuiharibu shughuli, uniambie.
Kuhusu hilo Da Sauda, ondoa shaka. Si unanijua tena mimi na wewe.
Na kuamini
Lakini kinachonishangaza watu wa hiki kijiji ni wa ajabu sana. Wamekubali kuvaa suti na kupendeza, ila wamegoma kuvaa viatu.
sio ushamba, ila nachoamini wanasimamia katika ile misingi ya mila na desturi zetu. Unajua nyayo ikikanyaga kwenye ardhi, kama ardhi kuna kitu kibaya kimewekwa, wao wanapata taarifa kutoka kwenye ardhi. Kwa hiyo watakapovaa viatu, kama kuna kitu kibaya kimewekwa hapa, hawatakiona. Kwa mimi nimeona ni sawa tu wavae vile wawe peku, ili hii shughuli iende vizuri. Lakini pia kitu ambacho hujui, tutakapomaliza shughuli hapa, kuna sehemu kaka kapandaa, amesema kuna chakula tutakula, tutakunywa misoda.
We, ama kweli Tofa amejipanga. Yaani kaka yako ni mtu wa ajabu sana. Hakuna mtu aliyewahi kutokea akasimamisha shughuli kama hii hapa kijijini. Hayupo.
Kweli kakaangu yule nakwambia ana mihela huko mjini, nasikia kuna watu wanakuja, kuna magari.
Kweli alijipanga.
Basi sawa.
Haya.
Hivi shoga yangu, kwa unavyoona mpaka sasa hivi kuna harusi kweli? Maana mpaka sasa hivi bibi harusi anasubiriwa lakini hajatokea.
Ngoja tuone, maana si unajua watu wa kijiji hiki inaweza kawa wametia usda kwenye hii shughuli ya Dalima isifanyike.
Inatia mashaka sana, maana nasikia Sauda dada yake Tofa alijaribu kumuua Dalima. Inawezekana da Sauda akawa ametengeneza mpango ili Dalima asifike kwenye harusi yake.
Ni kweli unachokiongea, si unamwona pale anavyojichekesha chekesha, inaweza kawa yeye ndo amefanya hilo, ila ngoja tuone.
Basi sawa, yatupasa tusubiri kuona kipi kitajiri, maana hali ishakuwa nyeusi.
Shoga yangu, acha inyeshe tuone panapovuja.
Tumekaa kwa muda mrefu sana kusubiri, lakini bibi harusi na mkunga hawajafika. Sijajua kuna shida gani imetokea, au labda watakuwa wamepata matatizo njiani.
Mi nafikiri subira yavuta heri, tuwe na subira katika hili. Huenda labda huko katika kumpamba pamba ndio maana amechelewa. Tusubirie tu, atakuja.
Ngojeni kidogo. We nani Pelepetua? We mdada ambaye unatufanya sisi tufanane na udongo. Samahani kidogo. Hivi huyo mwenzako ambaye ameenda kumbioda bioda bibi harusi kule, huwezi kuwasiliana naye ujue amefikia wapi?
Mwenzangu ameshamaliza na bibi harusi tayari ameshatoka.
Unaona sasa.
Basi ni vyema tukasubiri.
Kibo cha ndege.
Dada, kwani kinaendelea nini hapa? Mbona sielewi? Alafu mambo ya hiki kijiji chenu, yaani hadi naogopa.
Usijali mdogo wangu, wakulu wote wapo hapa, watafanya kila aina ya jambo, harusi itakuwepo tu.
Sawa, lakini dada, mimi najisikia vibaya, yaani kiuno kinanifunga, mgongo nao nauona umekaza sana, yaani sielewi kiukweli, najisikia vibaya.
Mdogo wangu, jikaze, tupo sehemu za watu hapa, si unaona mwenyewe.
Sawa.
Unamwona yule mwendawazimu pale, asio amekuja kutuharibia mipango yetu, asio amekuja na mpango wake, ameshaandaa mpango wake mkakati kuja kutukwamisha katika hili jambo. Maana hapa nishaanza kuwa na uharakini, maana mpaka hili jambo la bibi harusi kuchelewa kufika mimi linanipa mashaka. Kwa hiyo
Hata mimi nina mashaka nako, maana nashangaa kamekuja kanajiamini, alafu kanadunda. Alafu kitu ambacho kinanishangaza, aka kabwana katakuwa kamechanjia, yaani kamechanja hiyo dawa kali ambayo hawawezi kukaua kirahisi. Ukuta hicho kipindi ambacho wazazi wake wapo walikachanja, umeona? Kwa sababu haiwezekani waganga wanajaribu kukaloga hakalogeki, wakijaribu kukaua hakauliki. Sasa inabidi tuwe makini, haka kabwana kanajiamini.
tegeza ndakubwile, nisikilize nikwambie, kwa hili jambo akileta mchezo wa aina yoyote ule kutaka kutuferisha, siwezi kukubali. Nilitembea kwenye mvua na jua, nilitoka jasho kwa sababu ya Tofa. Akisubutu kufanya ushenzi wake wa aina yoyote ile, hata kwa radi ya kutoka mwa mgongo, nitamsamua. Sindo yemela, sindo yemela, lazima ndamweleke kwamba jewe ni nde.
Nitakuwa pamoja na wewe kwa sababu kaliingilia kwenye msuguano mimi na Mapombe. Kwa hiyo na mimi kakijaribu kuharibu hii shughuli tunalambana.
Tuondoke.
Samahani kiongozi, tuonge pembeni.
Kaka, kuna nini? Mbona mnatoka toka ovyo? Nenda kule.
Tunaweka mambo sawa, tunajaribu kuweka mambo sawa, wala hakuna shida.
Kaka kiongozi, unajua yule kijana ambaye amekuja sasa hivi yule pale, tuna mashaka naye. Tuna mashaka ya kuwa yeye ndo anaweza kuwa amemteka dada Halima, amemficha ili ndoa isifanikiwe. Maana ukute amekuja hapa ili aje atusanifu, angalie, je, tupo kwenye hali gani.
Ah, kumbe. Sasa nisikilize. Cha kufanya hapa, kila mganga afikishe taarifa ili kila mtu awe makini naye. Lakini pia nani aliyempatia mwaliko hapa?
Hata sijui aliyemwalika nani. Naona kimekuja alafu kinajiamini kabisa, kinatoa na jicho, kinafanya na hivi, alafu linatabasamu, linatusanifu lile.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ngoja nilifanyie kazi.
Mwakioma, naomba nisikize kwa makini. Mpaka sasa bibi harusi hapa bado hajafika, Sasa basi, kama kuna mpango wote mmepanga na hao wenzio, naomba uache mara moja. Tambua hii ni sherehe, lazima unganika nguvu nyingi hapa unavyoona. Ukileta masiara watakuzuru. Kwanza umekuja hapa, umefuata nini hapa?
Mapombe, kwani kuna ubaya mtu kuhudhuria kwenye harusi ya mwanakijiji mwenzie? Kumbuka Halima ni dada wa kijiji chetu. Labda nikwambie kitu kimoja. Hapa mimi sijaja bure bure na wala sijajileta, ila nimepokea mwaliko, na mwaliko wenyewe nimejialika mimi mwenyewe. Kingine, mimi sijaja kwa ubaya, kwa kuwa na amani.
Nisikize kwa makini, usije ukaiharibu hii sherehe. Naomba kuwa mpole mpaka sherehe itakapoisha. Ukija kufanya lolote baya lile, kitachokukuta mimi sitokuwa na msaada na wewe. Nadhani hapo utakuwa umenielewa.
Kuwa na amani kwa sababu mimi sijaja kwa ubaya.
Yaani hukumtia tu kakangu aibu. Ona mpaka saizi amegharamia vitu vingi unajua. Kumekucha.
Kuna nini pale?
Yule binti kuna kitu nakiona. Itakuwa ni uchungu.
Sasa kijana, hebu muosheni kwa mkunga haraka huyo. Lakini huyu binti si ndo mwenye mimba ya Muhina?
Ndio.
Ah, sawa sawa.
Ila kwa muonekano wa hii ndoa sidhani kama leo kuna ndoa, maana kadiri muda unavyozidi kwenda ndio matukio mazito yanazidi kutokea. Ngoja tuone. Lakini hapana, kila baada ya muda halishi hili tunaingia yule.
Mabibi na mabwana, tumesubiri wa kutosha, lakini mpaka sasa bibi harusi hajafika. Mimi nafikiri kutakuwa na tatizo. Kwa hiyo napendekeza hii ndoa tuisogeze mbele kidogo, maana mpaka sasa hatujapokea taarifa yoyote kutoka kwa mkunga.
Hata ukilia kiasi gani, haitabadilisha ukweli wa lile linaloendelea pale. Rumaina, unachokifanya wewe ni kuendelea kujiongezea maumivu. Laiti kama ungetulia nyumbani, basi usingepata maumivu kama unaoyapata muda huu hapa. Rumaina, kila linalomkuta mwanadamu, basi Mungu yeye ndo amepanga. Kwa hiyo kama kweli Mungu kakupangia wewe kuwa na Tofa, basi yule atakuwa wako tu, hata kama lile pale linaendelea. Lakini kama hajakupangia, jifunze kuamini katika yeye.
Mizimu ya mababu wa mababu zetu, tunayo furaha kuikaribisha ndoa hii, muweze kuibariki baina ya bibi na bwana, ili ikawe yenye heri na baraka, ikajae upendo, na wawili hawa waweze kudumu katika ndoa mpaka kuzeeka. Bila kusahau wawili hawa ni matabibu, hivyo basi tunaomba muongeze nguvu ili waweze kufanya kazi zao kwa ufanisi mkubwa. Mizimu, mtusaidie. Naomba wekeni mikono yenu mbele ili tuweze kubariki ndoa yetu. Weka mikono. Baada ya kufanya haya na kuyasema haya, leo hii natangaza rasmi kwamba Tofa na Halima ni mke na mume. Shangwe na vigelegele tafadhali.